Leo nafikiria sote tunajua tupo katika somo la tafsiri ya Qur'an. Mnaweza kunikumbusha mimi ni sura gani?
Suratul Baqara.
Suratul
Baqara
aya ngapi?
152.
Hichi ni kiporo jamani, eh? Najua ni kiporo cha mwaka jana tukimaliza hichi. Kwa hiyo tunaendelea kula kiporo. Sasa wale wenye kudhurika na kiporo watusamee. Aya yenyewe inasomekaje?
Fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun.
Inasomeka. Hapo tayari imeshajidhoea thawabu nyingi. Herufi moja kwa ngapi? Kwa 10. Na ukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani inaongezeka. Tunaingia katika sehemu, kwa hiyo tunazungumzia ashukuru. Mwaka jana tulizungumza ile adhikiru, fadhkuruni adhkurukum, tukazungumzia dhikiru, na bahati mbaya ikawa tumemaliza mwezi hatukumaliza kuingia kipengele cha pili. Sasa leo tunaingia kwenye amri ya pili mwaka huu katika shukuru, kwa sababu zote zile ni amri. Fadhkuruni, kwa lazima kusoma hiyo kwa sababu ni amri. Washkuruli, na hiyo ni amri, lazima tuisome. Leo tunaingia kuzungumzia shukurani aina sehemu ya 10. Bado tuko hapo kwenye kushukuru, hatujaondoka. Na hapa tutakaa kidogo. Sehemu ya 10. Hiyo sehemu ya 10 itakuwa na vipengele 13. Itakuwa na vipengele 13 ndio. Lakini kabla hatujaingia kwenye hiyo sehemu ya 10, hebu tujikumbushe vichwa vya habari vya sehemu zilizokwisha pita tokea nyuma. Vichwa vya habari tu. Madaftari si mnayo, amesha nyumbani?
Tunayo.
Ambaye haandiki shauri lake, sababu yule ambaye anaandika anamzidi mtu ambaye anasikiliza tu, labda awe hana uwezo wa kuandika. Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ana kalamu, ana utaratibu wa kuandika. Iqra'a wa rabbukal akram alladhi 'allama bilqalami.
Bilqalam.
Na tulizungumza kwenye darasa hili kwamba masauti yana aina 56. Na tukasema kalamu pia, unapoandika kalamu huwa inatoa sauti. Kwa hiyo inapotoa sauti ile, kwa sababu unaandika jambo la kheri, unahesabika ni tasbihi ile unapata. Na pia kuandika kunamrahisishia mtu ubongo wake ufanye kazi haraka kule kuandika. Na sisi tulikuwa na kijana mmoja, Mungu alimbariki sana, alikuwa akaitwa Karonda Saidi Chapa. Karonda Saidi Chapa, huyu Mungu alimpa fahamu ya ajabu sana. Akishaandika somo mpaka mwisho kahifadhi tayari. Na pata nafasi ya kwenda juu huko kasoma, na ni mtu ambaye aliweza kufanya degree 3 kwa mwaka mmoja. Yaani alikuwa anasoma zile kulia tofauti, sababu jamii ni chuo kizima, kulia ni vile vitengo. Kwa hiyo akawa anasoma kitengo hiki, kitengo hiki, kitengo hiki. Na baada ya kumaliza naye, alipokwenda Haramaini pale, alipofanya mtihani akafaulu pale, wakamkata. Basi walipomkata wale Waarabu walikataa kufundisha, kwamba kama huyu kafeli basi hatuna mtu wa kufundisha. Kumbe ilikuwa ni mizengwe mizengwe. Baadaye akapata nafasi akaenda zake. Kwa hiyo kuandika, hata mtu mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ashku ilaika su'il hifdhi, ashku ilaika su'il hifdhi, mimi ya Rasulullah nimekuja na kushtakia hifadhi yangu si nzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ataktubu, huwa unaandika? Qala la. Sasa siandikaje? Akamwambia faktub, huwa unafanyaje? Huwa unaandika. Maelezo haya kisa hiki utakipata kwenye kitabu Adabu Dunya wa Din cha Imamu Al-Mawardi. Kitabu kizuri sana, ni kimoja tu, Adabu Dunya wa Din. Kwa hiyo tujikumbushe huku nyuma, kwa sababu fadhakiri innafati dhikra. Somo letu la kwanza lilikuwa linazungumzia nini?
Ma huwa shukuru
Tulianza kusoma vitabu kwanza mwanzoni tulianza kusoma vitabu.
Na ilikuwa ni vitabu. Tukataja vitabu vingapi tunavitumia kwenye darasa?
10.
Vitabu 10. Hatuna haja ya kuvitaja majina. Somo la pili lilikuwa nini?
Ma huwa shukuru lughatan wa istilaha.
Kiswahili chake
Ni ipi shukurani kilugha na kisheria?
Nini maana ya lugha na kisheria?
ilikuwa sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ilikuwa nini?
Asma'u shukri bainana wa baina rabbina. Ma huwa shukru lillahi
Ma huwa shukuru lillahi liabdi.
Ma shukurullahi liabdihi.
liabdihi.
Sawa. Kiswahili chake
Ni ipi shukurani ya Mwenyezi Mungu kwa mja wake?
Ni ipi shukurani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mja wake? Ma huwa shukuru lillahi liabdihi.
Ni ipi
Ni ipi shukurani ya Mungu kwa mja wake?
Shukurani ya Mungu kwa waja wake.
tuligundua kwamba na Mwenyezi Mungu pia naye huwa anafanyaje?
Anashukuru.
Huwa anashukuru, na aya tukazitaja. Ya nne
Asma'u shukuri bainana wa baina rabbina.
na
Asma'u shukuri bainana wa baina rabbina.
Kiswahili chake
Majina ya kushukuru kati yetu na Mwenyezi Mungu.
Majina ya kushukuru kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu.
jamani, kama wengine wamelala, sisi tunakwenda hivi, tunatwanga. Linalofuata lilikuwa namba ngapi?
Nisu maishatika min aidi nas.
Na
Anwa'u shukri.
ilikuwa aina za shukuru. Hiyo unaisema ni sherehe, hiyo unasema tulisherehesha. Hiyo ilikuwa ni sherehe, ilikuwa ni aina za shukrani ambayo ni darasa la ngapi?
Ambazo ni tano. Darasa tarehe 4 mwezi wa Ramadhani.
Ilikuwa ni darasa la ngapi?
Darasa la 4.
Lilikuwa ni la ngapi?
Anwau shukri ilikuwa na Ramadhani ya 4.
La 4.
Lilikuwa ni darasa la ngapi?
La 4.
La nne. Tukapata hapo aina za shukrani ziko ngapi?
5.
Ziko 5. Iliyofuata
Anwa'u shakirina.
Kiswahili
Aina za wenye kushukuru.
tukapata aina za kushukuru ziko ngapi?
Ziko tatu.
Ziko tatu.
Iliyofuata
Ashkaru shakirina na shukuru shukuri.
Au shukuru shukri.
na iliyofuata
Ashkaru shakirina au shukuru
Anwa'u shakirina
Au shukuru shukri
shukuri.
iliyofuata
manzilati shukri.
Tuliyofuata tulisoma kwenye karatasi tarehe 8 na tarehe Ramadhani 8 na 9 tulisoma kwenye karatasi.
kwenye karatasi.
Amkuliweka kama ni namba hiyo, amkuliweka kama ni somo. Na
Lakini ilikuwa ni kwenye manzila shukri.
Manzila ya shukuri tarehe 10.
ni shukuru al-a'dha hiyo.
Naam.
Ilikuwa ni shukrani ya viungo Ni shukrani ya viungo ilikuwa iliyofuata.
Naam.
Sawa. Lilofuata
Manzila
Ndio manzila tu shukuri.
manzila tu shukuri. Ambazo tumeanza manzila ziko ngapi?
25.
25 manzila tu shukuri.
Naam.
Lilofuata
Tulifuata tena tukasoma kwenye
Shukuru yaumi,
na
shukuru yaumi
shukuru ya ummi. Yeah, shukuru ya ummi kweli.
tulisoma kwenye karatasi tarehe Ramadhani 13 tulisoma kwenye karatasi.
kwenye karatasi
Shukuru ya ummi.
pamoja na
Shukuru ya umini tarehe 14.
Jamani, funguo za funguo mbona mmezuruka?
Ndio tulisoma kwenye
Kwenye karatasi.
Na
karatasi leo tulisoma hizi funguo za
ilikuwa ni somo kuanzia hapo manzila shukri, tulikuwa tuna manzila shukri sehemu ya kwanza. Tukaja tukasoma manzila shukri sehemu B.
Almawaidhi baligha,
huko kote ameshaacha shehe.
Umeshapita huko. Tukaja shukuru ya ummi, alafu tukaja
Na ndio mwisho.
Almawaidhi baligha,
na Sheikh Habibu anasema
Almawaidhi baligha.
maidha baligha. Zilikuwa ni funguo hizo za kuna nini? Somo lilikuwa nazungumzia funguo za vitu jamani.
Naam.
Leo tunaingia sehemu ya 10. Sehemu ya 10, alwasailu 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 ila Tariqi alwasailu ila tariqi ashukuri. Alwasailu ila tariqi ashukuri, vyanzo vya kumpelekea mtu njia ya kufika kwenye kushukuru Mungu. Alwasailu ila tariqi shukuri, vyanzo vinavyompelekea mtu kwenye njia ya kufika kwenye kushukuru. Vichocheo vinavyoweza kumchochea mtu mpaka akafikia kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vichocheo tutavisoma hivyo vichocheo bifadhillah, viko 13. Cha kwanza, tanmiyatu, tenuni, tanmiyatu, tanmiyatu almahabbati, almahabbati, almahabbati as-sadiqati, as-sadiqati, as-sadiqati lillahi tabaraka wa taala, lillahi tabaraka wa taala, lillahi tabaraka wa taala. Tanmiyatu almahabbati as-sadiqati lillahi tabaraka wa taala, kukazania kufika, kukazania kufika, kukazania kufika kwenye mapenzi ya kweli, kwenye mapenzi ya kweli, kwenye mapenzi ya kweli ya kumpenda Allahu tabaraka wa taala, ametukuka na ametakasika. Kukazania kufika kwenye mapenzi ya kweli ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametukuka na ametakasika. Hicho huo ni msingi wa kwanza katika ile misingi 13. Kwa hiyo ili uwe mwepesi wa kufanya, Sheikh Musa aliuliza swali hapa kwamba sasa kuna vitu gani ambavyo mtu vitamsababisha afike hapo. Nikamwambia tutajibu, ndio tunaanza kujibu sasa. Ili ufike uwe ni mtu mwenye kushukuru, uwe ni mtu mwenye shukrani, unatakiwa wewe uwe na tabia ya kutafuta mapenzi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakaa hapo kwenye hiyo moja kwanza hiyo, kwa sababu tujue njia zitakazokufikisha kwenye mapenzi ya Mungu. Ziko njia 13. Nimekuja na hii, mtatoa hii. Hiki ni kitabu hiki. Mwenye kitabu hiki anaeleza Kuna mambo 13 ukiyafanya lazima unaingia kwenye 18 za Allah. Lazima uingie mle. Yaani kwenye mapenzi ya Mwenyezi Mungu uingie, na ndiyo utapata ile almaru ma'a man, kila mtu yu pamoja na anayempenda, ndio utakuwa pamoja na Mungu. Hiyo hadithi ili ufike hiyo ikufanyie kazi, almaru man, kila mtu atakuwa pamoja na anayempenda, sio kwamba eti unakuwa naye tu hivi. Kuna vigezo, kuna vyanzo, wasail viko 13. Kwenye hii ya kwanza tutasimama hapo. Kwa hiyo hizi ziko peji 6. Ziko peji 3 lakini ni nyuma na mbele, nyuma na mbele, nyuma na mbele. Sasa leo tutazungumza ile sababu ya kwanza ya kufika kwenye mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Alafu Sheikh Isa kama atakuwa tayari atatolea kila mmoja azipate tuzisome. Au kama mnasema tutaandika, na tutakuwa tunachukua vile vichwa habari, tunaweza tukaandika pia. Au mmoja wenu anasema Sheikh Isa apumzike, mimi nitazitoa copies. Akitoa lazima atoe huku na huku, huku na huku, huku na huku, huku na huku.
Tungeandika shehe.
Na tungeandika eh? Tukiandika tutachukua siku nyingi na mwezi umeisha huko. Na bado kuna vipengele kama 4 au 3 mbele huko. Nashaurije zitolee kopi, si ndio itakuwa rahisi? Akizitolea kopi itakuwa tu ni mimi nasoma, nyie mnaandika tafsiri. Sasa leo tuanze na ya kwanza. Kitabu hiki tunachosoma sasa hivi, mkishapata hii karatasi mtaona hapa juu kimeandikwa. Kinaandikwa Salahul Umma, Salahu al-Umma, Salahu al-Ummati, al-Ummati fi uluwi al-himmati, al-himmati. Salahul Umma fi uluwi al-himma. Hii nimetoa kwenye mujalladi wa 5, juzu la 5. Nimetoa kwenye juzu la 5 ukurasa 100. Mkipata hizi mtaziona ukurasa 703. Kikubwa hichi kitabu kina peji zaidi ya 700. Vitabu hivi ni gharama kuvipata, lakini mvipate. Ziko juzu 16 hizi. Ziko juzu 16. Hii ni ya 5. Haya. Kichocheo cha kwanza cha kufikia mapenzi yale. Tusichanganye. Tumesema hivi, tuko somo la 10. Somo letu linafundisha sababu,
au vichocheo au vyanzo.
vichocheo, vyanzo vinavyoweza kusababisha kufikia kwenye ibada ya nini? Ya kushukuru. Ndio kichwa cha habari, ndio somo letu. Tukasema hivyo hivyo vichocheo ambavyo vinaweza kukuchochea, hizo sababu ambazo zinaweza zikakubeba, tumezitaja hizo 10 na ngapi? 13. Sasa leo tunaanza kueleza sababu ya sasa. Hiyo sababu ya kwanza yenyewe, ili uipate hiyo ya kwanza tu, lazima upate vitu 13. Sijui nimeeleweka au sijaeleweka? Ndiyo maana hiyo. Walaqad, Mwenyezi Mungu anasema ameileta Qur'ani, waqad yasarna Qur'ana lidhikri fahal min muddakir. Qur'ani nimeirahisisha sana kwa kuitumia, lakini wako wenye kuzingatia. Lazima uisome ile kwa kuzingatia, kituo baada ya kituo. Kama tulivyosema, Abdullah bin Umar radhiallahu anhu alisoma sura al-Baqara miaka 8, sura moja miaka 8, mpaka akagundua kwamba ndani ya Bakara kuna amri 1000, kuna historia 1000, kuna makatazo 1000, akagundua mle. Kwa hiyo hapa tunahangaikia tu shukurani tu, tunazungumzia shukurani tu. Sijui amani nimeeleweka vizuri? Na ni ibada tumeamrishwa washkuruli. Kwa hiyo lazima ujue ibada inafanywa fanywaje.
Ni kama swala vile. Kwa hiyo lazima usome zile takbiratul ihrami, sharti zake nini, na hii lazima usome. Kwa hiyo somo letu linazungumza vitu ambavyo vinaweza kusababisha ukafika ukawa ni mtu mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu bila matatizo ni 13. Cha kwanza ni wewe ugangamare, ujitahidi kuyapata mapenzi ya nani? Kwa sababu binadamu kuna vitu vitatu akivipata tayari keshampata Mwenyezi Mungu. Kuna vitu vitatu binadamu akivipata hivyo kaishampata Mwenyezi Mungu tayari. Ridwanullah, akipata radhi za Mwenyezi Mungu. Ukishapata radhi za Mwenyezi Mungu umekwisha. Na ndio maana hata wakitajwa wale Abubakar Siddiq tunasema radhiallahu. Innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu. Mpaka kule anasema radhiallahu anhum wa radwan. Ukishapata radhi. Sasa kuna wengine walipata radhi duniani. Lakini cha pili ukapata taufik. Ukapata taufiqullah, taufiki ya Mwenyezi Mungu, umeukata. Cha tatu ni kupata mapenzi. Na hivi kimoja ukipata kama hivi vitatu vinakokota na vile vingine. Vinakokota na vile vingine. Ukipata radhi ya Mwenyezi Mungu, mapenzi utayapata, taufiki utapata. Ukipata taufiki utapata radhi, utapata mahaba. Ukipata mahaba utapata hiyo. Ndio wale Mwenyezi Mungu anawasifu wale wacha wake wale. Yuhibbuhu alafu yuhibbuhu alafu wa yuhibbunahum. Mungu anawapenda na wao wanafanyaje? Walishafika kwenye hizi zote hizi. Wale ambao bado hawajanielewa waseme sijaelewa. Maana hapa kuna vifungu mara mbili. Sheikh Ali hujaelewa?
Naam, sijaelewa hii sentensi tuliyosoma inaingia katika kifungu gani? Hii tanmia bil mahabbati sadiqati lillahi tabaraka.
Ndio kipengele cha kwanza. Ukiwa wewe unatafuta mapenzi ya Mungu, yani unajitahidi kwamba Mungu lazima nipende, mimi Mungu lazima nipende, mimi Mungu lazima nipende. Mwenyezi Mungu atakupenda, alafu anakupa urahisi wa ibada ya kuwa unamshukuru. Umeelewa hujaelewa? Umeelewa bado? Sasa hivyo vipengele viko 13. Cha kwanza ni hicho. Ukipata kutafuta mapenzi ya Mungu yani. Umeeleweka? Sasa tunazungumza hapo kwenye hicho cha kwanza kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu hapo, ili uyapate hayo lazima uwe na vitu 13. Hatujaenda cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano katika hizo kufia katika shukrani ya kuenda. Jamani, nimeeleweka au bado? Haya, tunaanza. Ya kwanza qira'atul Qur'an. Qira'atul Qur'ani. Qira'atul Qur'an. Qira'atul Qur'an. Bitadabburi. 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 Watafahumi. Watafahumi. Limaanihi. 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 Limaanihi wama urida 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 bihi. Sheikh Isa, hizi kesho tutakuwa tayari kwa hizi? Ametoka.
Ametoka.
Angetolea hizi. Na kila mmoja anatakiwa hizi na hizi kama nilizo nazo mimi hizi. Maana ni ukurasa 207, 207, 303, 704, 705, 706, 707 na 708. Yaani hizi zote unatakiwa uwe nazo hizi. Ndio utaona hizo sababu zimetajwa hapa. Chini ameweka maelezo na hadithi anachomeka huko. Kwa hiyo ili ufike pale kwenye mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Na ukifika kwenye mapenzi, yale mapenzi yanakupeleka yenyewe tu faa, utakuwa ni mtu mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumesema ambayo ni ibada ya watu wachache kabisa hiyo. Lazima kuipigania kufika huko. Tulisema kulu mandaba ala darbi wasala. Kila atakayepita waliopita wale wa mwanzo lazima afanyeje? Lazima afike pale walipofika wao. Njia ni hizi. Lazima tupeane njia. Ya kwanza inayomuingiza mtu katika kutafuta mapenzi ya Mwenyezi Mungu na akayapata, qira'atul Qur'ani, ni kusoma Qur'ani mara kwa mara. Qira'atul Qur'ani ni kusoma Qur'ani mara kwa mara. Qira'atul Qur'ani, kusoma Qur'ani mara kwa mara, kuisoma tu la bitadabburi. Uisome kwa nini? Kwa kuzingatia. Leo mtu anasoma Qur'ani anajibu message. Subhanallah. Hivyo anasoma Qur'ani, simu inalia hapa chichi chichi chichi. Naanza kujibu message. Una tena watafahumi na kufanyaje? Na kuifahamu. Uzingatie. Ufahamu nini? Limaanihi, ufahamu maana halisi ya kinachosemwa. Limaanihi, kufahamu maana halisi. Na kuna watu wanafahamu Qur'ani maana lakini si halisi. Wama anta bimuslimin man fil quburi, Mtume aliambiwa huwezi kuwasilisha watu walio makaburini, kwa hiyo hawasikii. Ah, shekhe, hujafahamu maana sahihi hapo. Hiyo sio maana yake. Si ndio zinatumika hizi aya? Talqini hawezi kusoma, Mungu ameshakataa wama anta bimuslimin fil qubur. Qur'ani hawezi kumfikia maiti. Mungu anasema liundhira man kana hayya, imeletwa kuwahofisha waliokuwa. Shekhe, hujaelewa maana yake sahihi. Uelewe maana sahihi, wama urida bihi, na kilichokusudiwa, kilichotakiwa kwenye aya hiyo, kwenye maneno hayo. Kuna hadithi hapo msiandike kwa sababu mtapata karatasi. Man sarrahu an yuhibba Allahu wa rasuluhu falyaqra fil mushaf. Mtume anasema mtu ambaye anataka kupendwa na Mwenyezi Mungu anasoma Qur'an mara.
Sallu ala nabi.
Tunasoma Qur'ani? Surely is devil. Hiyo ya kwanza. Ya pili, mtaona kibetu huyu kakutunga vizuri sana kueleza hizo kufikia hapo kwenye mahaba. Athani ya pili, at-taqarrubu. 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 At-taqarrubu ila Allahi, ila Allahi, ila Allahi bin nawafili, bin nawafili, bin nawafili ba'dal faraidi, ba'dal faraidi, ba'dal faraidi. At-taqarrubu ila Allah, kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. At-taqarrubu ila Allah, kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Binawafili, kwa kufanya nini? Suna nyingi. Ulete suna nyingi. Sasa watu tarawih wanakimbia.
Hiyo ni njia utaingia kwenye mapenzi ya Mwenyezi Mungu, halafu Mwenyezi Mungu anakuconnect na ibada yake ya kumshukuru. Ataqarrubu ila Allah bin nawafili, kwa kuswali suna sana, baada alfaraidhi, baada ya nini? Zile suna zile kablia, baadia, nini? Ni za kuzingatia sana hizo. Mtapata karatasi mtasoma, msiandike hadithi hapo. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya binawafili hatta uhibbahu. Hadithi Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudusi, wala yazalu abdi, haachi kuwa mja wangu, yataqarrabu ilayya binawafili, anajikaribisha kwangu kwa suna, hatta uhibbahu. Matokeo yake nafanyaje? Nampenda. Bado tunatafuta ile ya kwanza, kutafuta mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lazima suna sana. Ya tatu, dawamu ya tatu, dawamu dhikrihi ala kulli hali. Dawamu dhikrihi ala kulli hali billisani wal qalbi wal amali wal hali. Dawamu dhikrihi, kudumu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dawamu dhikrihi, kudumu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala kulli hali, katika hali yoyote.
kila hali,
Ala kulli hali, kwenye hali yoyote. Unatumia nini? Cha kwanza natumia Cha pili nini?
ulimi, ulimi. Alqalb, Moyo.
Cha tatu cha nne
Al-amal, alhal.
Maswali yatakuwa hapo. Sasa kwenye amali unamtajaje Mungu kwa amali? Kwa amali unamtajaje Mungu kwa amali? Na kufata aliyoamrishwa. Yaani ukiwa muuzaji usipunguze mizani. Sijui naeleweka eh? Unapokuwa unapima mzani wako hakikisha unapima vizuri. Ukipima mzani vizuri unahesabika umemtaja nani? Kwa sababu ukiupima vibaya tu wailu wailu. Kwa fundi seremala unapotoa ahadi, bwana njoo tarehe 20, iwe 20 kweli. Ile mtu akija tarehe 20 anakuta kitanda kiko tayari, unahesabika umemtaja Mwenyezi Mungu kwa ile ahadi kukamilika tarehe ngapi? 20. Dereva unaendesha, usio kazi yako ni kuangalia kwenye site mila pale wanawake mzuri yuko kule, wewe unaangalia kwenye site mila. Kazi yako umeharibu dhikri hapo. Jamaa, nafikiri naeleweka. Je, kumtaja Mwenyezi Mungu kwenye hali? Hapo
wakati unaumwa.
Sheikh anasema wakati unaumwa. Sawa, hiyo ni hali ya kwanza. Ya pili, safarini. Kila kwenye hali yote utakuwa. Naam. Ukiwa maskini pia, hali yote ile. Mimi ningekuwa nimetunga kitabu ningeongeza wal makani. Ningeongeza wal makani na wapi?
Kila sehemu
na sehemu. Sasa ingekuwa na sehemu yako umtaje Mungu kwenye sehemu yako, maana yake ni nini? Kama ni nyumbani kwako kusio na miziki ya hovyo. Naweza kutia na hiyo, lakini haipo kwenye kitabu. Naweza kumtaja Mwenyezi Mungu hata kwenye maeneo kusiwe na miziki ya ovyo.
Itaingia kwenye hali.
Na itaingia kwenye hali Basi Sheikh, nimekusikia Sheikh. Sawa? Ndio maana inaingia kwenye ile itakila haithuma kunta. Haya. Tuko kwenye kipengele cha kwanza kule, kichocheo cha kufia kwenye shukrani. Tune ile ili upate mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kumtaja. Ya nne, itharu mahab, hiyo he na alifu naomba nisome kama jinsi ilivyo, moja kwamba zitakuwa sio sawa. Mahabihi, ile be pale ina shada. Tandika mahabihi, itharu mahabihi,
Mahabihi,
mahabihi ala mahabbika, ala mahabbika inda, na hii inatuhusu sisi leo hii wana Simba. Mzaidi inamuhusu sana hii. Itharu mahabbihi ala mahabbika inda ghalabati ghalabati ghalabati
Kuna alifu hapo.
Ghalabati
Shekhe, itharu mahabbihi ala mahabbika inda
ghalabati ghalabati alhawa alhawa. Itharu mahabbihi, kukitanguliza na kukipa umuhimu kipendacho na Mungu, kukitanguliza na kukipa umuhimu. Wanasimba msikie hii. Si leo ndio leo ha? Si leo ndi. Si ndio leo? Mzaidi, si ndio leo? Sasa sikilize hii. Ili ufikie kwenye daraja ya kukazania kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na Sheikh Abdalla yuko pale. Na kinaona niangalia jicho kavu sana. Sheikh Abdalla inakuhusu hii na Mzaidi.
Ungesema wa Tanzania.
Haya bwana, inshallah.
Sio wana Simba.
Sawa bwana. Itharu mahabbihi, kutanguliza na kukipa umuhimu kinachopendwa na nani? Na Mungu, ala mahabbika, kuliko kutanguliza unachopenda wewe. Itharu mahabbihi, kutanguliza kile kinachopendwa na Mwenyezi Mungu, ala mahabbika, kuliko kutanguliza unachokipenda wewe. Wakati gani? Inda ghalabatil hawa, zama linapotokea jambo linalopendwa na matamanio, zama za kuchezeshwa chezeshwa na matamanio. Kwa hiyo kutakuwa kuna tarawehe. Mzee, mpira saa ngapi?
Naam.
Mpira saa ngapi leo?
Saa moja.
Saa moja futari. Na baada ya futari ni wapi?
Msikitini.
Sasa utaangalia anachopenda Mungu na unachopenda wewe, utatanguliza nini?
Utatanguliza anachopenda Mwenyezi Mungu.
Barakallahu fika. Jamani, tumeelewa? Ili ufike pale ambapo utakuwa umeingia kwenye mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwenye maisha yako, lazima ujue vikikutana vitu viwili, Cha kwanza ni ambacho anapenda Mwenyezi Mungu, na cha pili ambacho unapenda wewe, kinachotakiwa ufanyeje?
anapenda Mwenyezi unapenda wewe, Tangulize.
Tutaona hapa wana Simba kwenye tarehe. Shekhe, ungefanya leo ukaweka kabisa na kurekodi. Sheikh Abdalla alishajiuzulu uimamu, tungeona leo. Leo ndio tungeona kazi. Angetoa dharura, jamani tumbo la kuharisha huku siji. Alafu tukienda kwake tunamkuta kwenye TV. Angefunga pale.
Sheikh, rudia kidogo hapo.
Na
Nahisi wengi hatujaelewa tafsiri.
wapi?
Hapa kwenye hii
Tafsiri.
mahabihi ala
Itharu mahabihi, kuyapa kipaumbele na kuyatanguliza mapenzi ya nani?
hawa.
Ya Mwenyezi Mungu. Ala mahabihi, ala mahabika, kuliko kile kinachopendwa na nafsi yako.
Mahabika,
Sasa hii huwa inatokea wapi? Huwa inatokea panapokutana jambo la Mwenyezi Mungu na wakati huo huo linaingia jambo ambalo wewe unafanyaje? Unalipenda. Ndio inda ghalabatil hawa, pale kinapotokea kitu ambacho huwa kinaizidi matamanio yako, kinachopendwa na matamanio yako. Umeoa bibi harusi, salatu la asri imefika. Hawa maharusi mara nyingi huwa wasoliji alasiri na wakisali mara nyingi ni kadha. Au siku ya harusi bibi harusi huwa asali kabisa. Sheikh Mansuri ndio mmepiga hizi kamera, mnajua nyie. Kwa sababu yani harusi ndio imemchukulia nafasi kuliko sala.
Toka asubuhi mpaka jioni.
Na hii mifano tunayo mingi tu. Umepata pesa tayari hapa, swala inakimiwa, unaamua kwanza kuhesabu pesa. Hizi zimetimia hizi kweli? Moja, mbili. Hii ni laki. Hapana. Swala inakimiwa, unaisikia inakimiwa na pesa umeletewa. Mwambie jamaa kwanza, hebu kaa na pesa zako hapo kwanza, usinishawishi. Nenda umalize kuswali, hebu tuhesabu. Ni jamani, hii ni ibada ya watu wachache, wa qalilu min ibadia shakur, kwa sababu ina vipengele vingi humu katikati. Tuishie hiyo ya nne. Kesho tukiwa tunasema mpate karatasi hizi tuisome vizuri. Na acha kuna maelezo mengi hapa, fafanuzi, kuna beati, kuna visa. Tuishie hiyo. Bado tunazungumza ile ya kwanza tu, tanmia tu, kupata mapenzi ya kweli ya Mungu. Ili yapate mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kutanguliza yale ya Mungu. Sasa leo ndio unaona mfano hapa, tunasali sala na simu inalia kerere kerere. Yaani huyu mtu ni kwamba Mwenyezi Mungu hana habari naye kabisa. Yaani mapenzi yake yako kwenye nini? Hawezi kuizima. Jamani, tukipiga kelele tunapiga kwa sababu mtu anakuja darasani ameacha na simu on. Huna mgonjwa, huendi kuzika, huendi kusuluhisha. Tuangalie hivi vitu vitatukosti kiyama, vitatukosti.
Sheikh, naomba nirudishie tafsiri inda ghalabat.